Mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Jado Trending. It's another time, ni muda mwingine ambao sisi kama Jado Trending tunakuletea zile habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. E bana, na moja kati ya habari ambayo ina trend hivi sasa ni kwamba mchezaji mpya wa Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania Faisal Salum Abdallah anaendelea kufanya vizuri sana, akiwa ndiye mchezaji mfano wa kuigwa kabisa kwenye ligi yetu ya Tanzania kwa lifestyle yake anayoishi, lakini pia mambo yake anayoyafanya. Kabla sijaenda kukufahamisha kwamba nini kimetokea ama what happened, nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu ambazo sisi tunakuandalia hapa. Yes, ebana, Faisal Salum Abdallah Fei Toto, mchezaji mpya wa Simba Sports Club aliyesajiliwa dirisha hili la usajili akitokea kule kwa wanalambalamba Azam Football Club, ameendelea kuwa mfano bora wa kuigwa kwa wachezaji wa ndani, lakini pia hata wa nje wanaocheza katika ligi yetu ya Tanzania kwa kuwa mfano mzuri. Siku ya hapo jana Faisal Salum Abdallah amemzawadia mama yake mzazi nyumba, kama unavyoona hapo kwenye picha, nyumba ya kuishi ambayo amemjengea mama yake huko Zanzibar. E bwana, tunakumbuka wote, kama unakumbuka, kama ukumbuke na kukumbusha kwamba Fei Toto mwaka jana, no, kipindi ana I don't know, ni mwaka jana kipindi anatoka Young Africans kwenda Azam Football Club, kulikuwepo na malalamiko makubwa sana na migogoro mikubwa sana kati ya yeye na klabu ya wananchi. Alivyokuwa akilalamika kwamba alikuwa analipwa mshahara mdogo, lakini pia alikuwa akinyanyaswa na viongozi wa Young Africans, na kila alipotaka kudai maslahi yake basi akawa anatukanwa, anaambiwa kwamba kama vipi arudi kwao Pemba akacheze kwao Pemba, na kule kwao Pemba kulikuwa na watu ambao walikuwa nyuma yake wanamtegemea. Kwa hiyo kile kiasi ambacho alikuwa anapewa pale Young Africans kikawa hakitoshi kabisa kukidhi mahitaji, kitu ambacho kilimuumiza sana. Akaenda hadi akamfuata mama yake, kama mnakumbuka, kama ukumbuki ndo nakwambia, akamfuata hadi mama yake akaja naye mpaka katika uongozi wa Young Africans. Siku hiyo ambao alimfuata mama yake, viongozi wa Young Africans wakamchelewesha mama yake, akashinda nje masaa 4 anawasubiri bila kutokea, kitu ambacho kilimuumiza sana Fei Toto pamoja na familia yake. Aliumia sana mpaka akatoka kwenye media na kusema maneno ya maumivu, kitu ambacho ama maneno hayo yaliwagusa watu wengi sana. Mwishowe akaonekana kutimkia kule kwa wanalambalamba Azam Football Club. Lakini siku zote wanasemaga kwamba ukiona maumivu ujue neema ipo karibu. Kwa hiyo Fei Toto alipitia kipindi hicho kigumu, lakini ilikuwa ni neema Mwenyezi Mungu anamwandalia. Hivi sasa nafikiri unaona mafanikio yake makubwa, lakini pale Azam Football Club ndiye mchezaji wa Kitanzania ambaye alikuwa anaramba mpunga mrefu sana, lakini pia mambo yake yamenyooka kwa sababu hivi sasa pia amesajiliwa kutoka pale Azam Football Club kwenda Simba Sports Club kwa pesa ndefu sana. Kwa hiyo baada ya usajili huu kukamilika siku ya jana, akatuonesha nyumba ambayo anamkabidhi mama yake ama amemjengea mama yake mzazi, baada ya heka heka, baada ya dharau, baada ya purukushani nyingi sana, mwisho wa siku ni neema. Kwa hiyo Fei Toto anaibuka kama mchezaji wa kuigwa kwa wachezaji ambao wanacheza, lakini pia kwa watu ambao wamewahi kupitia haso. Kwa hiyo hii inatukumbusha ama inatufundisha kwamba unavyopitia haso ama kipindi kigumu ama kudharauliwa na watu, kutengwa, kukataliwa, usikate tamaa, kwa maana neema inakuwa ipo karibu. Kwa hiyo unapopitia nyakati kama hizo usikate tamaa, wala usifanyeje, wala usijilaumu. Kikubwa ni kuendelea kupambana na kuendelea kuamini. Kwa hiyo Fei Toto siku ya jana amemzawadia nyumba mama yake, lakini pia unaona maisha yake siku hizi yamenyoka, kwa maana anatoka hapa kama unavyoona kwenye picha na mke wake wa Kiarabu, mpenzi wake huyo, mchumba huyo, anatoka wanaenda kula bata huko Uarabuni. Yes, Dubai. Kwa hiyo maisha nafikiri yamenyoka sana. Kwa hiyo siku zote unavyopitia nyakati ngumu, make sure kwamba unamwamini Mungu, lakini pia ujue neema inakuja. Kwa hiyo Fei Toto anaibuka kama mchezaji ambaye ni mzawa, lakini pia anafanya vizuri uwanjani, lakini hata nje ya uwanja pia anafanya vizuri, maendeleo ambayo anafanya, lakini pia na uwezo wake.
Wa kucheza uwanjani. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba Fei Toto ni mwana Simba ama yupo Msimbazi. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui ndo ujue sasa hivi atatambulishwa muda sio mrefu. Lakini Fei Toto, watu wengi mnajiuliza kwamba kama ni mwana Simba mbona hatambulishwi? Lakini nikukumbushe tu kwamba Fei Toto ni usajili ambao umefanywa kwa siri sana, lakini kwa sababu sisi ni waandishi wa habari, kwa sababu sisi ni media, lazima tuna uhakika na tunajua, ndo maana tunakujulisha wewe ambaye ulikuwa hujui. Kwa hiyo Fei Toto amesajiliwa Simba Sports Club kwa kandarasi ya miaka 3 ambapo atashiriki kuanzia msimu ujao, mechi ya kwanza na kuendelea. Fei Toto amevutwa kutoka Azam Football Club kwa pesa ndefu sana. Nafikiri atakuwa ndiye mchezaji ambaye atakuwa anavuta pia mpunga mrefu sana kwenye ligi yetu ya Tanzania pale kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Sisi kazi yetu ni kukuletea zile taarifa ambazo zina trend ama zime pick up kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo ni moja ya taarifa ambayo tuko nayo sasa. Nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu zote. Lakini pia unaweza kutuwekea comment yako hapo kwenye comment section, tuambie unaonaje lifestyle ya Feisal Salum Abdallah? Unaonaje Feisal kumjengea nyumba mama yake ni kitu kizuri ama vipi kwako, umeichukuliaje hiyo? Lakini tuambie usajili wa Feisal kwenda Simba Sports Club kutoka Azam Football Club umeuonaje? Kama wewe ni mwana Simba ama mpenda football, tuambie hapo kwenye comment section, alafu sisi kazi yetu tutakuja kuruka nayo comment yako kwenye next update. Yes, sisi ni Jado Trending. Bye bye.